Okay.
Hatupendi mali, tunapenda msichana mwenyewe.
Okay.
MC hata alikuwa ana kitu yote.
Niko naongea, niko naongea.
Ndio wakati wenye walikutana na Steph walikuwa ana kitu mama.
Niko naongea.
MC ulikuwa na kitu ukikutana na huyu msichana?
Sikuwa na kitu namna gani? Wewe ulikuwa unanijua?
Ai.
Babako ndiye alikuwa ananijua ama wewe?
Sasa ona huyu.
Babako si nilimwandika kazi, yeye ndiye alikuwa wewe huwezi ongea kuhusu mimi.
Ukiangalia uko na miaka ngapi na mimi niko na miaka ngapi?
Huwezi ongea kuhusu mimi.
Ukiangalia huyu.
Wewe unifahamu, my friend.
Huyu ako na miaka ngapi?
You don't know me.
We, ndebe tupu ndio inapikanga kelele.
Wewe ni mtu.
Wacha huyo amue.
Munapiga kelele, munapiga kelele.
Ndebe haina kitu ndio inapikanga
You don't know me.
Tulieni, tulieni
Hey.
kelele.
azungumze.
Ndebe haina kitu ndio inapikanga kelele kelele, lakini ikiwa imejaa inakuanga imetulia.
Tulia azungumze, tulia azungumze.
Okay, mimi sijakuja hapa maneno ya mapenzi. Hata maneno ya mapenzi mimi hata kwa akili yangu saa hizi sioni kama ina maana kwangu sana. Steph, mimi kitu nataka mali yangu irudi. I need my properties back. My properties nasikia there is in a mess, ziko in a mess. Watu sijui wamechukulia tu advantage kuacha kubadilisha, oh sijui nini nini, nasikia hiyo, and you're the only person who can save that situation.
Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Wow, ladies and gentlemen, the most weighted person. Vurugu zimekuwa hapa, siasa, parapanda, kivumbi, kijoto, mambo hapa hivi ni mengi. Muda ni mchache sana.
Mchache.
Karibu sana. Welcome on this episode. Wa. Hey. Zungumza kwanza.
Unashikwa na keweo.
Kiwewewe.
Hivyo ndio kunaendanga.
Eh?
Mashabiki mimi mzae Papa Frank. Kaeni hapa mjione ukweli jinsi Mungu anapanga maisha ya watu ikiwa sawa.
Hey.
Kabisa.
Mzee, utasema nini?
Itasema hawa wasijihangaishe na maisha. Hawa wapake na maisha yao wakiendelea maisha yao. Sisi tuendelee maisha yetu, wasitusumbue. Wanaweza kutuletea kisirani tena upande yetu. Na kisirani yao sisi tutaki.
Salimia, pea kila mtu maika asalimiane.
Anza hata kwa msichana.
Hi everyone, it's Stephy.
Akinyi.
Frank.
Mzae mwenyewe Baba Frank.
Kelly the MCA.
Nje ni mama Kekeli na Kush.
Kush.
Watu wengi watasema kile umefanya Stephy inaitangwa banging the doors. Inaitwa ashakumsima tusi.
Fire.
Lakini wacha nisitumie mfano. Utakuwa ni mfano mbaya. Nilikuwa nasema sahani ambayo unaikulia usiwahi fanya nini?
Kukunia.
Ashakumsi nini?
Ni kweli.
Ashakumsi matusi. Utasema nini?
Kwani nimekosea?
Sijasema umekosea, nimesema watu wengi watasema hivyo.
Nikiuliza au viewers anyway. Kwani ni vibaya kupenda? Ni vibaya kujipea second chance? Ni vibaya kuondokea kitu? Si eti niliondoka, niliondolewa. So I am free and I want to be free. Furaha yangu isiumize mtu. Wakati nilitulia bado ilikuwa inauma mtu. So I think mi ni mtu mzima and nina decision zangu za kumake.
Na ni furaha yangu na mimi mwenyewe kufikiria kenye nimefanya kama iko sawa ama si sawa. Shida iko wapi?
Labda hawa wakuelezee. Naona kwanza mother in law amekuangalia sana.
Stephy, unaongea hivyo ukinigusagusa ama unaongea ukifanya nini?
Mimi sijataja mtu.
Sababu unasema furaha ya wakati ulikuwa unakaa vizuri, furaha, yani kitu kama hiyo. Kwa nini unahitaja hiyo?
Nimeuliza tu swali. Kwani nikishatoka tena bado kuna uchungu? Si nimetoka, shida yako iko wapi?
Nimepata ripoti. Na ndio sababu nimeita hii familia hapa, ya kwamba ni kama unataka kuolewa. Wao walitaka kukuoa. Walijua ulitoka kwangu kwa nini?
Hawakutaka kujua kenye ilifanya nitoke kwako, kwa sababu waliona.
Waliona bibi mzuri, mama mzuri.
Mama, naweza kuambia nikujibu hivi.
Wewe ni
Sikiza nikujibu. Hiyo swali yenye unauliza Stephy, usiangalie kitu yenye kuku imekula.
mimi sitaki kuongea na wewe. Mimi nakuambia siongei na wewe, na nimekuambia unatafuna miwa yenye imetafunwa.
Unasikia? Ndio na kwa maana nakuambia ukiangalia kitu yenye kuku imekula huwezi kula kuku.
Na sina aibu, na sina aibu, nakwambia sina aibu nikisema hivyo.
Sasa hiyo usiweke kwa roho yako. Hata Stephy kama amefanya nini, wacha nikuwe naye.
Sasa ulikuwa unamtusi ukitaka kumchapa juu
Mama.
Sina aibu nikisema hivyo.
Ulikuwa unamtusi malaya ukidhani hawezi
Mama.
Ai.
pata mwanaume. Mimi hata mimi napenda huyo malaya sasa. Huyo mwenye ulikuwa unatusi mwenye kijana wake hawezi kaa na huyo malaya, mimi nataka huyo malaya ndio nitaishi na yeye.
Umependea babako.
Yukutenga.
Umependea babako.
Ati nini?
Eh?
Unapendea baba yako.
Ai.
Ndio kusema
Wewe ukiona sikiza kwanza nikuulize swali.
Kama wa kwanza babako bado alipita na yeye. Wa pili unapendea babako.
Wewe msichana Stephy akiingia hapa, umeona akiongea na mzee ama niko
Una wa kwanza vile ulipeleka aliongea na mzee.
Wewe ni kuenda kumtafuta ama uliletewa tu?
Wewe kazi yako mara kazi yako ni kuletewa.
Uliletewa tu hivi.
Kazi yako ni kuletewa. Mtu mzima unaletewa.
Mtaongea. Mtaongea.
Wa kwanza bwana babako apite na
Uliletewa tu ukaambiwa ndio huyo.
Mahali
yeye.
Mtaongea.
Eh?
ufai hata kugombana na bibi ya
wewe vile ulimtusi ulitusia MCA ama MCA nani?
Wa kwanza babako apite na yeye. Mwingine pia umeletewa mara sijui ako na mtoto sijui wapi.
Na sawa,
Sasa hii tena
wenyewe.
sijakataa.
unachukua
Kama
Stano.
mwingine unaletea babako.
ni malaya, kama ni umbwa ni kama wewe.
Naweza omba hivi, Kush, unaniuliza swali poa.
Sasa nini unaongea hapa?
Hata kama mzee amenisaidia, wameniletea.
Ai.
Naomba tafadhali si utafutie hata brother yako.
Basi. Vile ulimtafutia ameshindwa.
Brother yangu sio kutafutiwa.
Vile wa kwanza si wewe ndio ulimuorganizia brother yako?
Na ndio maana huyu na ndio atabaki huku.
Sasa saa hii malaya yake imeisha yenye mnamtafuta.
Hakuna.
Unamchanganya.
Hakuna.
Unamchanganya because of the situation of life.
Ijaisha.
Hakuna.
Nani anarudi?
Hebu ngoja kidogo.
Ai.
Hii situation mnaongelea ni gani? Hii situation yenye unasema situation yako ni gani?
Situation ako nayo, kitu ya kwanza, she's disappointed. That is the first thing. Na I cannot deny it.
Usi appointment.
Kitu ya pili, she's very angry. Sasa you are taking advantage. Yani emotional blackmail is what is happening here.
Mtoto wa wenyewe my friend.
Yani you want to blackmail somebody.
Mmetupa kama towel.
Stephy, you are too smart to be played.
Mlimuona kama ako desperate.
Very smart.
Sasa unasema hivyo.
Lakini I'm not talking to you, sikuongeleshi.
Ameshazaa, hakuna penye.
Mtu anaweza nyosha babake mkono, siwezi muongelesha.
Wacha nikuambie.
Siwezi na sikuongeleshi.
Wewe ndio ungekuwa wa kwanza
Sikuongeleshi.
She take this girls like tissue my friend.
kuchapa bibi ya brother yako.
Sikuongeleshi.
Sasa
Steph, the one I'm dressing sasa ni Stephy.
Juu pia wewe umeenda kuolewa kwa wenyewe na wewe
Kush, unaweza ongea nini na wewe?
Wewe.
Like what?
Unaweza ongea?
sisi wake nini?
Wewe,
Alafu
Everything.
wewe, wewe, niko na swali na wewe.
unaongea. Hata wewe unaweza kukufundisha mtu mkubwa hata anaweza fundishwa na mtoto.
Unafundisha nani? Jaribu kuja umfundishe.
Nakuuliza aje?
Juu wewe ndio mother-in-law, ungefaa kumweka karibu kama bibi kama mtoto wako.
Hebu nyamaza kuishi. Nyamaza kuishi. Nataka nikuulize swali wewe. Wewe nataka nikuulize swali.
Na wewe ndio ukamtupa sahi.
Na ninataka nikukaribie.
Wewe mama simama huku.
Hata watu
Nataka nikuulize swali.
Simama huku.
watashangaa na wewe ukitaka
Stano.
Huyu kijana yangu, huyu msichana yangu ameolewa na ako kwa bwana yake.
huyu msichana na
Sababu wewe ni mzuri, uko na mke, uko na bwana na uko na kwako wewe.
niko na bwana.
Wapi?
Niko kwangu bado sija divorce.
Nakuuliza wewe, uko na mzee, wewe umeolewa, wewe uko kwako.
Niko kwangu.
Hadi bwanake akuja tunyang'anye mali. Bwanake akuja tunyang'anye.
Nilikuambia huyu msichana yangu nimemlea vizuri.
Wewe ongea nini? Hii familia ukiona imechanganyikiwa, wacha wapige kelele mpaka wachoke.
Nimekuambia kijana umetafuna miwa imekunukuliwa.
Haina shida mama.
Wewe.
Hata wewe nakumbuka wakati yenye Baba Kelly alikuchukua, ulikuwa ushatafunwa na wanaume wengine kando. Unataka nikwambie nini?
Alitafunua wapi? Ulikuwa na huku.
Ndio Baba Kelly akakuoa.
Ulikuwa na wewe, usijaribu kuongelesha mamangu vile unafikiria.
Wacha kupima wazimu. Hiyo ni kitu yenye kila dunia tuko naye.
Utaongelesha mamangu vile unafikiria. Ulimtafuna.
Hata huyu msichana wako mwenye amemuoa, kuna watu wenye washamtafuna.
Ulimtafuna. Ushaitafuna mimi.
Usinionyeshe ati nani Stephen ndiye ametafunwa.
Ushainitafuna. Ushainitafuna.
Eh? Ni nini unaniambia?
Kutafuna ni nini?
Ati amekulwa.
Nimekuambia hivyo.
Hakukuwa kitu kwenu sahii, sasa mnamuona ni kama kitu ya maana.
Sitaki nikufiche. Hii familia ni ya ujinga yote, akili zao zote ni ujinga.
Hao waliwacha
Tumemchukua
Yenu kaa vile
mtoto wa wenyewe.
watoto.
yenu ni upuzi, ndio yetu ni ujinga.
Mliwacha watoto wa wenyewe.
Ni upuzi na nitakaa na yeye.
Huko.
Tutaona.
Nitakaa na yeye.
Kinamuuma.
Tutaona.
Nitakaa na yeye.
Tutaona.
Now is our family.
Si tuko hapa si wote tuone.
Nitakaa naye.
Tuko hapa sisi wote tutaona.
Akinyi mkumbatie semeki yako.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo niulize swali eh? Wanasemanga mtu ambaye anakuchukia atasema unamtimbulia vumbi hata ukiogelea.
Unamchimbulia fumbi.
Na unaogelea.
Ushaisikia huu msemo?
Nimeisikia.
Mtu anakuchukia atasema unamtimbulia vumbi, hata wakati unafanya nini, unapiga inaitangwa mbizi, si ni kweli?
Yes. Mbingi.
Kelly, wakati nikikumbuka si kitambo sana, wakati ambao mambo ilikuwa kwako ilikuwa inaonekana kama yako sawa, hayakuwa vile saa hii tuko.
Naam.
Je, vile saa hii kuko hivi, kungekuwa hivyo?
Okay. Hakungekuwa hivyo, juu hata mimi sikuwa na expect itafika ikuwa hivyo. Sasa siwezi sema ingekuwa hivyo.
Wacha tu assume wewe huwa wakati wewe ni ulikuwa Stephy na yeye Stephy ni alikuwa Kelly. Je, ungekuwa na nguvu ya kuja kusimama hapa?
Singekuwa na nguvu ya kuja kusimama hapa.
Na mbona leo uko na nguvu?
Leo niko na nguvu juu najua ile kitu ambayo inatendeka ama ile kitu ambayo inatendeka ni kitu ya kuniharibia jina kama mheshimiwa, kitu ya kwanza. Na jina ni issue, ni situation ya kunidhalalisha, to bring me on a lowest point which is not good.
Stacy alikuwa nyama ya kuweka kwa friji utatumia baadaye.
That is why I'm here and guiding courage ya kukua mahala hapa. Yes.
Mzee anaongea.
Stage nauliza wewe MCA, Stacy alikuwa nyama ya kuweka kwa friji utatumia baadaye.
Leta nikujibu.
Mnakaa maisha gani nyinyi wa?
Iko siku ulikuja ukapata akiwa ndani ya friji kwangu.
Sasa ndio unasema ati sasa ndio nataka kumtumia na wakati ule ulikuwa.
What do you mean ukisema aliwekwa kwa friji? Nilikuwa namweka kwa friji.
Si umemtuma juzi nikiona, umemtema.
Mzee, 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 wewe ni mtu mzima.
Kabisa.
Kitu ya kwanza.
Hata sio nusu.
Okay, kitu ya kwanza. Familia yake ilikushinda kumanage, ni ukweli ama uongo?
Familia yangu ndio hii.
Sasa venye unamtusi ya kwanza, huyu alikuwa anakujua kama uko wapi,
Ngoja kwanza, ni ukweli ama ni uongo? Ukweli ama uongo?
Uongo yako sababu wewe ndio umetuleta hapa.
si uko hapo umenyamaza. Sasa ndio unajua kuongea, unajua bibi yako
Ulikuwa na interest ya bibi ya kijana wako mara ya kwanza ukapita naye.
Mambo ya bibi sio imetuleta hapa, mambo imetuleta ni ya
kwenda.
Saa hii Stephy, wewe ndio umekuja kutongozea kijana wako.
kijana hapa.
Kijana wako ni kiwete ama mdomo wake ilienda kombo?
Wachana na wewe, ukiniona ni kiwete.
Wewe vile
Ukiniona mimi ni
Kijana wako hawezi jiongelesha.
umekuja hapa, nani amekuja kutetea? Umeita mama hapa?
Mbona unakuja kuingilia maneno ya kijana wako sana? Badala uache kijana angane kama ni mwanaume.
Si mama amekuja kuingilia hapa kukutetea wewe.
It means you know the weakness of your son. Ndio maana kila mara ukiamuka unafikiria kumtafutia vitu zenye zimeanguka, ndio unataka kurokota uende
Family,
guy, na sasa bado naitaka na bado
upeane yeye.
what about your business?
nasema inaanguka.
Wewe mzee, wewe wacha nikwambie.
Niambie.
Wewe ni kitu moja sisi tunaitanga musunzulu.
Msunzu ludu.
Wewe.
Msunzu.
Mchawi.
Mimi nimekwambia wewe ni kitu ingine tunaitanga musonzolo.
Mzee, muda wako hata sasa ukikufa ina shida.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini wewe kumbuka siku ingine ulisema ati wewe ungekuwa soda ningekumesa ukaange kwa tumbo.
Yeah.
Unawezaje kumesa soda ikae kwa tumbo na unataka tena hiyo soda kijana yako amese wewe?
Kijana wako aje akunywe.
Wakati wewe musonzolo we.
Sababu nyinyi muelewi kitu cha maana.
Na kwa wewe musonzolo we.
Ukienda kwa sherehe zote utakuta soda ni ya maana, si ndio?
Mzee musonzolo.
Ukienda kwa sherehe zote utakuta ugeni yote iko na
Baba, mimi nauliza Kelly.
Haya, Stephy, nikaribia hapa tu, nikaribia hapa. Songa hivyo mzee, wacha Stephy akaribia hapa eh.
Sasa karibia hapa.
Nilikuita kwa sababu ya mambo mawili matatu eh. Umesikia kivumbi inaendelea hapa hivi. Na the kivumbi, you are the discussion. You are the topic. Sawa sawa. You are the person who can determine. Je, hapa hivi, which direction should we take? That's a very simple question. Very simple indeed. Ni wewe tu, you are the decision maker. Lakini before that, kwa sababu mkutano ulikuwa umeitishwa na Kelly, wacha nimpe Frank kwanza nafasi azungumze. Inakamwe, hebu zungumza.
Zungumza kijana wangu.
Wacha niambie familia ya Kelly. Madam, hata mimi nilijaribu tu kutupa ndoano. Unasikia? Na kila mwanaume yote lazima akuwe hivyo. Ukiona ule mwanaume kama huyo atupi ndoano mahali ama aongee na msichana yote, huyo mwanaume hayuko sawa.
Kula mtu yote.
Mimi nilijaribu kutupa ndoano na nikapata samaki ina hang.
Basi.
Unasikia? Samaki yenyewe ikajileta, tukaongea nayo, tukasikizana. Mimi hata mkinilaumu makosa yangu iko wapi? Hata hakuna haja mngenitafuta mimi, mkuje mnaniita mimi. Mungetafuta Stephy, munize Stephy, umeamua uende mahali pengine utuache. Lakini sio kunisimamisha hapa ati niongee na nyinyi.
Naomba nikujibu.
Unasikia?
Naomba nikujibu.
Sasa kitu yenye naweza kuambia, Stephy vile aliamua, Mumeulizwa hapa na Stano, mbona mnakujanga kama muda ishaenda? Stephen nilianza kuongea na yeye kama mshamrusha nje. Unasikia? Nikaanza kuongea. Ndio huyu mmeshamusha sasa mkiona Stephen asha move, amekubali. Mnakuja kunitetesha hapa. Wacha niwaambie, familia ya Kelly hata mkuu aje hamtanitetesha. Mkiniona nimenyamaza hivi, mkadhani mimi ni mjinga. Hata vile mnaongea hivyo. Sawa? Hiyo ndio kitu yenye naweza waambia. Na Stephen hata sasa atawaambia kama atanikataa tena atawaambia nimekataa Frank. Kama atasema nimekubali Frank, mtajionea hapa. Story itaisha.
Ni uzuri wa Yesu anakuja kwenye dhambi. Waliona nani Yesu ako na dhambi. Na amemuokoa.
Kelly, ungekuwa we ni mwanaume mwenye unapenda bibi yako, wakati yenye mamako na sister yako alikuwa anavuruga bibi yako, ungemwambia mama, huyu ni bibi yangu, wacha nimalizane na yeye, nimuongeleshe tujue venye tunamaliza hii maneno. We ulisimama tu, utaki kujua. Sasa hii sasa unalia ndoa yako inaharibika.
Wewe vurugu za kwenyu sisi tushaingililia vurugu.
Na ni nani ametuita?
Hiyo ni unajua mwanaume ndio huu tuliza wazazi wake
Si ninyi mmetuita? Stano, nani wamekupatia formation utuite?
Chenye chetu.
wasiingilie ndoa yake sana.
Mko na chenye chetu ndio maana tunawaita.
Hebu niulize, sikiza. Vurugu sawa.
Kama mtutaki sisi tutaenda.
Stano, nani amekuambia utuite sisi tukuje?
Tuna maana.
Kuwaita ni kwa sababu mmeingililia familia yetu. Stephen wa kwetu. Kwa hivyo
Basi
No kwenyu
chenye chetu.
sawa, Stephen sio mtoto.
Wa kwenyu na mlikuwa mnataka bibi yako aoe.
Stephen ako, sikiza madam, niwaambie, Stephen ako na Stephen
You are an emotional blackmailer.
Tena ule akishawatokea tena Stephen ni mzuri.
ni mtu mkubwa. Wacha Stephen mwenyewe aseme ukweli penye yako.
Haifanyiki my dear.
Whatever Stephen anasema sasa, it is based on emotions za anger.
kwani Stacy ni under 18?
Na si ni
Nyinyi mnakaa sura
Na hiyo it is
mateso
gani nyinyi?
not justified.
yenyu. Kama mamaka anaongea alikuwa anatusi
Kwani Stacy ni under 18 huyu?
Wacha ni
Stephen malaya. Huku kuna tesi.
Mateso gani?
Amejiamulia mwenyewe Stacy ni under 18 yenye unasema
Ay.
Under 18 wapi?
tumechukua wrong side.
Wachana na hawa. Hawa wote vichwa zimechanganyikiwa.
Mmechanganyikiwa nyinyi.
Nyinyi ndio
Halo?
Hata mwanaume wiki mzima hakuli.
mmechanganyikiwa, nyi familia yenyewe pia
Halo?
Nyinyi mnang'ang'ana.
ieleweki.
Halo?
Kwanza wacha niwape kiwaru ni
Halo?
Kiwaru ni wewe.
wanyonge. Tunachukua watoto
Halo?
Wewe nitakupea guashe, wewe nipatie waru.
Hata watoto wale.
Halo?
Wewe piga tu wanyonge.
Tafadhali.
Ai.
Ya, wacheni niwaambie na
we mnyonge.
Wewe utanyongwa kwanza.
niwakumbushe tu.
Mama umechelewa.
Kijana yangu, si umeona watu wanambusiana hapa?
Mali safi huyu. Huyu ni mali safi
Mali safi ya mama, ya baba na mama.
Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
Na vifaranga pia.
Hiyo isikushtue kijana yangu.
Utamtafutia mwingine.
Wacha nikuambie, mungekuwa mnamtaka mungemchukua kitambo.
Way before.
Lakini
Tumemtaka saa hivi vile mmemsema.
Way before.
sababu kuna ile kitu mnataka, yani kuna ile kitu mnataka, mliona mnataka, na ndio kwanza sababu imetuleta hapa, ndio mnakimbililia. Hata hamtaki mwanamke nyinyi.
Ho.
Nyinyi hamtaki mwanamke,
Chukueni
Ho.
kuna ile kitu mnataka, lakini
Tuchukue, si tutachukua.
hiyo property.
nayo hiyo ngo hamwezi iona.
Chukueni property. Mtuache Stacy.
Chukua.
Sisi tuna haja na mali,
Sikufichi.
Chukueni hiyo mali.
Document zenyu mchukue.
tuna haja na bibi.
Chukueni WMCA. Chukueni WMCA yenye tutaki.
Tunapenda msichana, tupendi
Okay.
Sisi hatupendi mali, tunapenda msichana mwenyewe.
Wachukue.
MC hata alikuwa hana kitu yoyote.
Niko naongea, niko naongea.
Ndio wakati wenye walikutana na Steph walikuwa hana kitu mama.
Niko naongea.
MC ulikuwa na kitu ukikutana na huyu msichana?
Sikuwa na kitu namna gani? Wewe ulikuwa unanijua?
Ai.
Babako ndiye alikuwa ananijua ama wewe?
Wewe sasa ona huyu.
Babako si nilimwandika kazi, yeye ndiye alikuwa wewe huwezi ongea kuhusu mimi.
Ukiangalia uko na miaka ngapi na mimi niko na miaka ngapi?
Huwezi ongea kuhusu mimi.
Ukiangalia huyu.
Wewe unifahamu, my friend.
Basi. Unga
Huyu ako na miaka ngapi?
You don't know me.
mnakula kwetu.
Ndebe tupu ndio inapikanga kelele.
Wewe ni mtu.
mama yako ndio alikuwa
Wacha huyo amue.
Mnapiga kelele, mnapiga
na rule na sister yako.
Ndebe
kelele.
You don't know me.
Saa hii
haina kitu ndio inapikanga
Tulieni, tulieni
Eh.
kelele.
azungumze.
Ndebe haina kitu ndio inapikanga kelele kelele, lakini ikiwa imejaa inakuanga imetulia.
Tulia azungumze, tulia azungumze.
Okay, mimi sijakuja hapa maneno ya mapenzi. Hata maneno ya mapenzi mimi hata kwa akili yangu saa hizi sioni kama ina maana kwangu sana. Steph, mimi kitu nataka mali yangu irudi. I need my properties back. My properties nasikia there is in a mess, ziko in a mess. Watu sijui wamechukulia tu advantage kuacha kubadilisha, oh sijui nini nini, nasikia hiyo, and you're the only person who can save that situation. So I want you to put hand ucooperate na mimi, hiyo mali tupate kuiokoa ipate kurudi. So it is you, kama utaamua kwenda kuoleka, kama utaamua whatever, lakini jua nahitaji mali irudi na mali ndio irudi, nahitaji uwepo wako.
Sasa mmekuja kuvurugana hapa pia tena kwa sababu ya mali. Sasa mali mimi naingilia wapi mali zako? Ni nini nimechukua hapa? Shida yako ni gani shwali?
Kumbuka the documents zenye ulirudisha kwangu zimepotea na they were bearing your names. Wewe ndio ulikuwa next of kin na kila kitu kwa hiyo nini.
Sasa nasikia naletewa mara notice of eviction kutoka kwa boma, kutoka kwa nyumba, whatever nini nini, vitu kama hiyo. Na ukumbuke hiyo nini ilikuwa ina bear your names. That's why I need you to come and clarify.
Utafukuzwa zaidi. It's not too late.
We mzee, si ujipee heshima.
Hey.
Sasa si nimesikia tu hapa mama, hata wewe ukiangalia amesema hakuwa anafukuzwa. Na amefukuzwa vipi? Atafukuzwa zaidi. You just wait my friend, utafukuzwa zaidi.
Mfukuzo ndio endelee kupata unga.
No.
Kama mali imeandikwa Stephy, obviously hata mali ni ya Stephy. Huyu alikuwa ameolewa tu. Hakuna kitu hapa ati Stephy ni Stephy ndiye alikuwa amemuoa.
Sasa hiyo mali wewe ndio unataka.
According to the Bible, anasema utendee mwenzio hata utatendewa.
Mimi hata sitaki mali. Unaona mimi nimezoea mjengo yangu, mama. Nimezoea mjengo na ndio nakaa hivi.
Jenga, jenga kabisa.
Unajenga, umezoea mjengo unataka kujenga kwako.
Sasa mtu alishindwa kuchunga bibi ya kwanza akaenda, huyu ndio atakuja kuchunga na mjengo.
Tota, sikiza.
Bwana baba akavizia vizia mpaka akatunga kitu mpa.
Baba akavizia mpaka kijana ameshindwa kazi.
Tota, sikia. According to the Bible nasema utendee mwenzio hata wewe utatendewa. Sasa kama alifukuza, sio wewe umefukuza yeye.
Sasa ulitendea kijana wako pia ukatendewa? Ama uliona kijana wako akutendee ndio
Wewe babako alikutendea.
Unaongea na
ukatenda?
Babako alikutendea.
wazimu, achana nao.
Eh?
Sio umefukuza.
Achana nao.
Babako alikutendea.
Babako alikutendea chenye ulifanyia kijana wako chenye babako alikutendea.
Wewe umefukuza.
Wewe mzee pia kuwa na akili.
Mi hata nashangaa
Niko na akili kabisa.
Inamaanisha vitu unafanya kijana wako
kama Kelly ako na sauti
Vitu gani?
vifurugu hivi, unachukua bibi yake nini nini, ndio vitu
sahi. Na ile siku alikuwa ni kama
Hiyo viko hapa, hiyo viko hapa.
ulifanyia na babako ndio maana unalipia. Kumbe ni spirit inatembea ndani ya familia yenu.
ulikuwa unasikia hata sauti yake, bibi yake kama alikuwa na
Hiyo ni uongo unajiwekea.
Ah, mzee, unabishana na hii
vurugu hapa.
Shenzi kabisa.
familia ya nini? Hii sio familia kuongea.
We enda utafutia kijana yako bibi na urudi tena utafutie msichana yako bibi.
Bwana.
Bwana,
Bwana
Haujui bwana huyu?
Niko na bwana.
wewe sababu
Haujui bwana huyu?
Hujui bwana huyu
Niko
Anaitwa Rio.
na nini?
Acha nikwambie
anakota Rio.
Bwana mwenye
anaitwa Rio.
Nini?
anatubia mali.
Nini?
Bwana yake anaitwa Rio.
Mwenye anatubia mali.
Nini? Nini?
Rio.
Bwana yake anaitwa Rio.
Nimesikwambia tafutia kijana yako msichana na utafutie kijana
Ako na bibi.
Wewe mwenyewe jitafutie
yako bwana wewe.
Na si hata bibi ndio huyu.
pia bibi.
ninayo.
Tumalize kesi.
Si bibi ndio huyu. Si aongee ndio msikie.
Stacey, tumalize hii kesi.
Acha aongee.
Stephy, maliza hii kesi.
Ongea kitu wachinyonge kama ni kunyonga tuwapee kamba safari moja.
Kiwaru kiko hapa. Ai.
Okay, Kelly.
Wapee wachinyonge.
Tuacheni kupiga makelele kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu mzima na niko na akili kujua nafanya nini na nini sifanyi. Sawa?
Msikie hiyo.
Habari.
Mimi as from today niko na Frank.
Ndio hii habari.
That's all. Na ombi langu ni tafadhali, tafadhali, tafadhali naombeni maisha yangu isisumbue mtu.
Mashabiki sikieni news.
Si wakati nikitolewa kwenu ulikuwa much comfortable, isikusumbue. Wacha pia mimi nikae mahali nitulie akili yangu kama itatulia. Please, wacha nikae na Frank. As for now, please. Staki makelele. As for documents, naweza ziblock. Si ziko na jina yangu. So msinipeleke mbio pia kwa sababu mimi niliwapea vitu, mliniitisha nikawapea. Which ilileta shida, ikanifanya nikatukanwa, ikanifanya nikafanya kila kitu. Saa hii nipelekeni, mtanipeleka venye nataka. Si mimi sitaenda venye mnataka. Please. As for document, I can block them on process. Na maisha yangu na Frank, please, sitaki kuingililiwa.
Final one.
Sitaki kuingililiwa tafadhali. Wakati ulikuja hapa na Violet, I think hakuna kizu, sikupiga makelele. Na pia mimi maisha yangu sitaki mtu aingililie. Ukienda kupea Irene mimba, I was in the picture, siku make move.
Yes.
So please let me be. Tafadhali niacheni nikue. Nisha entertain everything ya kutosha. Niacheni nikue na amani. Wacha kama hata kama ni mnasema ni anachukua kitu yenye imeshatumiwa. Siku zote ukienda kununua kitu ya second hand kwa orodha, wewe mwenye kwenda kununua siku zote huwa unaona kama hiyo kitu ni mpya kwa sababu uwezo wako umefikia hapo.
Urich. Urich.
Sasa wachaneni na mimi, mimi ni mtu mzima tafadhali.
Tano.
Sina la kuongeza, sina la kutoatoa. Let's meet in a bit. Ulikuwa unataka kuongea nini?
nilikuwa nataka kuongea Stephy, yafaa ukumbuke kwamba kuna agreement tulifanya na tukasign kwa mambo ya upkeep ya watoto.